Kwa kuwa hakuna kipingamizi kilichoonekana, ninawaagiza bwana na bibi harusi sasa mseme yafuatayo. Ungana nami sasa katika zoezi linalofuata. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitakapofunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa, mkijua hakika ya kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume cha vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana harusi,
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Edwin Ezekiel Nelson kuunganishwa katika ndoa na Yolanda Manfred Nchenegele.
bi harusi,
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Yolanda Manfred Chenegele kuunganishwa katika ndoa na Edwin Ezekiel Nelson.
je, Edwin Ezekiel Nelson, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu, na kwamba utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Je, Yolanda Manfred Chenegele, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Ni nani anayemtoa Yolanda Manfred Chenegele kuolewa na Edwin Ezekiel Nelson?
Mimi Manfred Chenegele ambaye ni mzazi wa Yolanda Manfred Chenegele, ninamtoa binti huyu kuolewa na Edwin Ezekiel Nelson.
Baada ya hatua hizi zote kuwa zimekamilika, wote wamekubali kuishi katika hali takatifu ya ndoa, na mzazi wa biharusi ametangaza hadharani ya kwamba sasa anamkabidhi rasmi binti yake kwa Edwin Ezekiel Nelson. Sasa naomba msogeleane na mshikane mikono yenu. Tunaenda kwenye hatua ya kupeana ahadi, kila mmoja kumtamkia mwenzake ahadi na kujifunga kwa mwenzake. Bwana harusi, anza sasa kutamka ahadi.
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Edwin Ezekiel Nelson na kutoa wewe Yolanda Manfred Nchenegele uwe mke wangu halali wa ndoa. Niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo, mimi Edwin Ezekiel Nelson nakupa ahadi yangu wewe Yolanda Manfred Nchenegele.
Ni zamu yako sasa, bibi harusi, kutamka ahadi yako kwa mwenzako.
Wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Yoranda Manfred Chenegele nakutwaa wewe Edwin Ezekiel Nelson uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo mimi Yoranda Manfred Chenegele nakupa ahadi yako wewe Edwin Ezekiel Nelson.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Edwin Ezekiel Nelson na Yoranda Manfred Nchenegele wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono yao. Sasa mimi Mchungaji Koroso Gershon Mseti wa kanisa la Waadventista wa Sabato natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi ya Tanzania kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen. Mpige magoti kwa ajili ya uhimidiwe na utukuzwe wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliyepo, uliyekuwepo na utakaye kuwepo milele, wewe uliyeumba kiume na kike na hatimaye ukawaunga pamoja kwamba wanaweza kuishi pamoja wakielewana na kuanzisha familia ambayo itakuwa ni sehemu ya matayarisho ya mbingu ndogo kwa uzima wa milele. Siku ya leo Bwana, tunasema asante kwa namna ya pekee kwa ajili ya tukio hili la leo. Kwa namna ya pekee umewatunza vijana hawa, umemshikilia kijana Edwin, umemshikilia binti Yoranda katika maisha yao yote, wakawa waaminifu, wakatunza maisha yao. Hatimaye katika saa ambayo hawakujua kila mmoja wao, ukawaunganisha kwa pendo la kweli na utii wa dhati, wakachumbiana, na leo wamethibitisha kwamba sasa wako tayari kwenda kuishi pamoja. Ninaomba sasa Bwana, wanapokuwa wameliandika jambo hili wazi, ninawaweka mikononi mwako ya kwamba sasa wameshatangazwa kwamba ni mume na mke kuanzia sasa. Uwalinde Baba, uwakinge na kila dhara, uwapiganie Mfalme, tengeneza mapito yao yafae mbele zako, yafae mbele za watu, ili wanapoonekana popote, iwe ni kanisani, iwe ni katika majukumu mbalimbali, iwe ni mitaani wanapopita, iwe ni katika biashara, iwe ni katika utumishi wa kazi yako Baba, husika pamoja nao. Neema yako na iwafunike, ili waendelee kuona baraka zako zikitenda kazi katika maisha yao. Ninaomba baraka zako kuanzia sasa, baraka za amani, baraka za mafanikio ya uchumi, baraka za watoto, baraka za kila namna zionekane katika maisha yao tangu sasa na hata milele. Yeyote yule ambaye atainuka dhidi ya ndoa hii kwa ajili ya kuleta lolote linaloweza kuwaletea shida, ninaomba Bwana ashindwe kwa jina lako. Yeyote atakayekuwa ana mbinu isiyofaa, jina la Yesu limuondoe mbali, ili ndoa hii idumu, ndoa hii iwe ya mafanikio, ndoa hii iwe ya kuigwa mfano mahali popote watakapoonekana kuishi. Uwatendee makuu Bwana, itakapokupendeza kwa wakati unaokubalika, fungua matumbo yao, wapatie uzao, wakalihimidi jina lako, na sisi nasi tutalihimidi jina lako Bwana.
Bariki wazazi wao, uwasaidie katika kila hali. Wanapokuwa wanawashauri ndoa hii changa, washauri katika upeo wako Bwana. Watakapokuwa wanaleta maelekezo yoyote, yaletwe sawasawa na neno lako. Wasaidie na vijana hawa wawe tayari kupokea maelekezo yale ambayo si ya kuwaletea shida, lakini maelekezo ambayo yatawaendeleza katika nyumba yao na katika familia yao. Neema yako na iwatoshe Bwana, tangu sasa na hata milele, waishi mbele zako. Nimeomba kwa imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Ni saa ya kusaini vyeti. Ni saa ya kusaini vyeti. Sasa mwenyekiti, alika zile kwaya ambazo zilitamkwa zinaweza zikawa kwenye huduma hii wakati wa vyeti. Basi turudi nyuma, wale mashahidi. Jina na sahihi mbele. Hivyo ndio vya sasa. Na mikono hiyo haiachi. Tutakabidhi vyeti baadaye. Ngoja waite kwanza.
Niombe tu, utakuwa pia ni muda wa kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya huduma iliyo mbele yetu. Hivyo ni wasihi mashemasi, wakati TUCASA wanaendelea hapa, watakuwa wanapitisha vyombo kwa ajili ya sadaka ya shukrani.